السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. Enyi waja wa Allah, miongoni mwa neema tukufu mno za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amewaneemesha waja wake ni neematul aql, ni neema ya akili na ufahamu. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala mayyaza baina al-bashari wa ghayrihi bihadhihi an-ni'mati al-'azima. Hakika Allah subhanahu ametofautisha baina ya mwanadamu na viumbe vingine kwa neema hii ya akili. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul huwa alladhi ansha'akum, sema ewe Muhammad waambie ni yeye Allah ambaye amekuanzisheni ninyi hamkuwepo akawaumba. Waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida, na akakujalieni usikivu na uoni na nyoyo ambazo zimebeba akili zenu, mnafahamu kwa nyoyo hizo. Waja'ala lakumus sam'a wal basara wal af'idata qalilan ma tashkurun, ni kuchache mno vile mnavyoshukuru. Kumshukuru yule ambaye amekuneemesheni kwa neema hizi, akawapeni masikio ya kusikia, akawapeni macho ya kuona, akawapeni akili Ili muweze kufahamu hakika ya mambo, ili muweze kumtambua yule ambaye amewaumba, mkafahamu majina yake na sifa zake, mkafahamu haki zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu ninyi waja wake. Bali Allah subhanahu wa ta'ala faddala jins albashar bihadhihi an-ni'mati al'azima, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha mwanadamu kwa jinsi yake yote kupitia hii neema kubwa ya akili. Faqala Allah, akasema Allah subhanahu, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Anasema Allah jalla wa ala, ninaapa kwa hakika tumewakirimu wanadamu na tukawabeba nchi kavu na majini na tukawaruzuku wao kwa vile vilivyokuwa vizuri na tukawafadhilisha wanadamu juu ya viumbe vingi ambavyo tumeviumba. Miongoni mwa sifa ambazo zinamfanya mwanadamu akawa na utukufu zaidi, akawa amekirimiwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wengine katika viumbe vya Allah subhanahu, ni kwa vile ambavyo amepewa akili na Mola wake, anaweza kufahamu kwa akili hiyo. Ibadallah, jambo la akili si jambo dogo kwa yule mwenye kuisoma Qur'an akaizingatia na mwenye kusoma ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataona jinsi ambavyo jambo la akili limetukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, yawezekana kuna watu wakaishi bila ya kufahamu ukubwa na utukufu wa neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuna wengi katika sisi ambao hatuna mizani ya sawasawa kumfahamu ni nani mwenye akili. Wako watu katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanazingatia kwamba mwenye akili ni yule mwenye mali, yule ambaye mkono wake unamiliki, huyo ndo mwenye akili. Na wako ambao wanazingatia mwenye akili ni yule ambaye ameifahamu dunia yake, kama ni vile viwango vya elimu vya kidunia amemaliza, basi huyu mbele yake ni mtu ana akili nyingi sana. Na kuna watu wanazingatia kwamba mtu mwenye akili ni yule ambaye anaweza kujitetea hata kama ni kwa batil, akawa na ulimi wa kusema, ana ufasaha, basi huyo ndiye mtu mbele yake, huyo ana akili sana. Bali kuna watu wanazingatia kwamba mtu mwenye akili ni yule mwenye watu wengi, ambaye akisema watu wanatazama amesema nini, basi huyu atazingatiwa kwamba yeye ni mtu mwenye akili sana. Bila shaka wale ambao wanazingatia mwenye akili mbele yao ni mtu mwenye sifa miongoni mwa hizi ambazo tumezitaja na nyingine ambazo zinafanana na hizi, huyu bado hajafahamu neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, neema ya akili. Ni nani mwenye akili ambaye anazingatiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu ni mja mwenye akili na akili yake imemuongoza vizuri kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ibadallah, yule mwenye kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ataona jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waja wenye akili ni waja wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wamemtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wakitazama mbingu na ardhi wanazidisha iman na yaqini ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabarak wa ta'ala, inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar La ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard. Al-aya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika kuna katika kuumbwa mbingu na ardhi, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika kuna katika uumbaji wa mbingu na ardhi na kule kutofautiana usiku na mchana, kuna alama nyingi kwa waja wenye akili. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Allah subhanahu wa ta'ala akazitaja zile sifa za hao waja wenye akili. Sifa ya kwanza kabisa, alladhina yadhkuruna Allah, ni wale wenye kumtaja Allah, wale wenye kumtukuza Allah, wale wenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio waja wenye akili, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala alifikia akawachagua akawapa ujumbe wakaja nao ar-rusul wal anbiya, mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio waja wa Allah walio katika daraja la juu zaidi, kuwa wao ndio wenye akili nyingi mno, na wao ndio ambao akili zao zitakuja kuwachumisha faida nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na walikusha kupata matunda ya akili zao katika maisha yao ya dunia. Hawa ndio waja wenye akili ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu katika ayat nyingi sana ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika uonyaji ambao ameufanya ndani ya kitabu chake Al-Qur'an, hakuna aliyefaidika na uonyaji huo isipokuwa yule mwenye akili. Ukisoma suratu Qaf, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja qisas na vile ambavyo aliwaangamiza wale waovu waliofanya inat kuwafanyia mitume alayhi salatu wassalam, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Hakika kuna katika hayo, katika huo uonyaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na mauidha yake, inna fi dhalika la dhikra, hakika kuna katika hayo yote ukumbusho na mauidha, liman kana lahu qalbun, kwa yule mja ambaye ana yeye qalbun. Faqala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, alqalbu ay alaql. Kuna mazingatio katika hayo yote kwa mja mwenye akili, yule ambaye akisoma ayati za Allah subhanahu wa ta'ala inazidi imani yake. Huyu ndio mja ambaye ana akili, anasifiwa kuwa ana akili na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wale waliomkufuru Allah na wale waliofuata njia ya waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hawa hawana akili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama katika dunia wamepiga hatua kiasi gani, ni watu wapumbavu wa akili wasiofahamu wanafanya nini, na mafikio yao ni jahannam, iyadhan billah. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minan nas, ninaapa kwa hakika tumeumba kwa ajili ya moto wa jahannam wengi katika watu. Pia unaweza kusema kwa hakika ninaapa tumekithirisha kwa ajili ya moto wa jahannam wengi katika majini na watu. Sifa yao ni ipi? Lahum qulubun la yafqahuna biha, hao majini na watu wana nyoyo ambazo hawafahamu kwa nyoyo hizo. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana wao macho ambayo hawaoni kwa macho hayo kuona haki. Walahum adhanun la yasma'una biha, na wana wao masikio ambayo wao hawasikii kwa masikio hayo usikivu wa kukubali kile ambacho kimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala ta'ala, ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama, bal hum adall, bali wao wamepotea. Ulaika humul ghafilun, hao ni waje walioghafilika.
Na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wao wenyewe watakiri siku ya kiyama wakisema, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Watasema wale watu wa motoni, lau sisi tungekuwa tunasikiliza usikivu wa kukubali, tungekuwa na akili za sawa sawa, tusingekuwa ni watu wa motoni. Wale ambao wewe leo unawaona ndio watu wakisema maneno, basi maneno ni ya kwao, kwa sababu ni mabingwa wa kuijua dunia, unawaheshimu kuliko mtu yoyote. Hawa wanasemwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni waja wasiokuwa na akili, kwa sababu akili zao hazijawakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihima min al ayati wal hikma. Astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah wahda, wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, faya ibadallah, enyi waja wa Allah, Muislamu ambaye hajafahamu uhakika wa akili hawezi akaitunza akili yake. Muislamu ambaye hajafahamu ukubwa wa neema ya akili, utamuona jinsi ambavyo ananyanyua kuwanyanyua wale ambao wameshushwa chini na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna Waislamu wengi sana ambao wakizungumza maneno kama hujaona muonekano wao au hujawasikia pale wanapozungumza maneno ya imani, ukiyasikia maneno jinsi ambavyo wanawasifu waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya mizani isiyokuwa ya sawasawa, unaweza kustaajabu sana. Na hii ni hali tuliyokuwa nayo, hatufahamu tuwe ni wenye kusimama wapi, tumsikilize nani, akili zetu zituongoze katika jambo gani. Tunaishi tukipelekwa kama vile ambavyo bendera inapelekwa na upepo, kwa sababu akili zetu ziko chini sana, na ziko sababu ambazo zinapelekea uharibifu wa akili, na sababu hizi zimeshapatikana kwetu kwa wingi mno. Miongoni mwa sababu ambazo zinafanya mtu akawa mpumbavu wa akili pamoja na umri wake kusogea, tunafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu, na anavyozidi kukua ndivyo ambavyo akili yake inakomaa, na mtu wa kawaida akili yake inafikia kilele cha ukamilifu anapofikisha miaka 40, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hata idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana. Huyu mja mwema mpaka anapofikia ukomavu wake akafikisha miaka 40. Kwa nini inatajwa miaka 40? Kwa sababu umri huu ni umri mtu anafikia uwerevu, anafikia ukomavu wa akili, anaweza akafahamu. Lakini anayefahamu kwa umri huu na zaidi ya umri huu ni yule aliyeziendea sababu za kuikuza akili yake na kubakiza baraka katika akili yake. Ama yule ambaye maisha yake yameimarishwa na sababu za kuharibu akili, huyu hawezi akapata akili. Anaweza akafikia mahala akiongea maneno unashangaa maneno anayozungumza pamoja na umri wake kuwa mkubwa. Miongoni mwa sababu ambazo leo zimekuwa kama vile ndiyo takwa Allah ni watu kuelekeza aljahlu fi dinillah, ujinga katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatusomi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana hatuna akili ambazo zinaweza kutukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ujinga imekuwa ni sifa nzuri kwetu, hata kama hatusemi, huo ndio uhalisia. Hatukai madarasani tukasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu ambacho kina mafungamano makubwa kabisa na mtu kupata akili ya kumkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali miongoni mwa sababu zinazopelekea watu wengi wakakosa akili Baada ya kuwa walineemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu kumili katika fikra zinazowafikia bila ya kujali fikra hizi ni fikra gani, zimetoka kwa nani, fikra hizi lengo lake ni nini. Leo mtu akiwa na uhodari wa kusema na kuandika, basi ameshawapata Waislamu, watamsikiliza kwa kila analolisema, hata kama mtu huyu maneno yake yako mbali sana na nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekuwa ni watu wa kuzoazoa kila ambalo limetufikia katika fikra na mitazamo, sisi tunaenda nalo, tunalifuata, tunaishi nalo, bali wengine wanatetea fikra ambazo ziko mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kupitia mambo haya hatuwezi tukawa na akili, tutabakia kuwa ni watu wapumbavu wa mwisho ambao hatufahamu ni lipi zuri na ni lipi baya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali watu wameapa maisha yao, wameapa katika maisha yao, wameipa katika maisha yao jambo linaloitwa al-internet. Maisha ya leo ni maisha ya kisasa. Watu wanachukua dini yao, mitazamo, itikadi, tabia, mienendo kupitia mitandao ya kijamii. Kile ambacho wanakisoma na kukisikia wanakichukua moja kwa moja bila ya kuangalia jambo hili ni jambo ambalo linasemwaje na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ambaye anashinda katika mitandao ya kijamii na hana misingi ya kumtetea huko, bila ya shaka siku atakapotoka katika hii dunia akili yake itakuwa nyingine kabisa. Kabla hajaanza kutumia mitandao ya kijamii, watu hawajui namna ya kubalance muda wao, kuweka ratiba ya kufanya maisha, bali maisha leo yamekuwa ni maisha ya internet na watu wanapoteza umri huko. Watu wanachukua uchafu katika itikadi katika hizo internet na wanafanya mambo ambayo amekataza Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuathiriwa na mitandao ya kijamii. Bali katika mambo ambayo ni sababu ya kukosa akili ni kuyaachia masikio yetu yakawa yako wazi kwa kila mmoja. Masikio yetu yamekuwa ni dampo la kuwekea uchafu, hakuna ambaye hatumsikilizi, si katika watu wa bid'a, bali hawa al-kufar, Mayahudi na Manasara tunawasikiliza, watu wa siasa, kila ambaye anaweza kuwa na ushawishi. Basi mtu huyu mtaji wake mkubwa ni Waislamu tusiojitambua, wale ambao tunamsikiliza kila mmoja, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametokea mipaka, tumsikilize nani akisema nini, na si kumsikiliza mtu yoyote. Na yule ambaye masikio yake hayana mpaka, bila ya shaka mtu huyu kama atapewa na Allah subhanahu wa ta'ala miaka 60 katika maisha yake, atakuwa ni mzee asiyetambua, hajui analolisema wala kulifanya katika maisha yake. Ibadallah, katika sababu ambazo zinapelekea kukosa akili ni watu kuihama Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walwaqi'u khairu shahid, na uhalisia ndiye shahidi mkubwa zaidi. Kila mmoja anafahamu nafsi yake jinsi ambavyo amekihama kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lipo kundi kubwa la Waislamu halijui kusoma Qur'ani, wala hawajishughulishi na hiyo Qur'ani, wala hawataki kufahamu hiyo Qur'ani ni kitu gani, bali wako watu ambao wamesoma baadhi ya Qur'ani wakaona kana kwamba kuna ubaya katika Qur'ani, wakaacha kujifunza maana ya hicho ambacho wamejifunza, wakaacha kumalizia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wako Waislamu wengi ambao wanaishi maisha tofauti na vile ambavyo wanavyoamrishwa na Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika sababu ambazo zinapelekea kukosa akili ni alhubbu bidunya, ni watu kuipenda sana dunia, ikawa kila anayesema dunia na kuipamba, basi huyo ndo mtu wa kusikilizwa. Na wale wenye kuita katika akhira ni watu ambao hawana manzila, kwa sababu nyoyo zimejaa mapenzi makubwa sana ya kuipenda dunia na kuiacha akhira. Bali katika sababu ambazo zinapelekea kukosa akili ni watu kutokurejea kwa wanazuoni ambao ndio walezi walioachwa kuwa ni warithi wa Mtume alayhi salatu wassalam, wanazuoni ambao wadhifa wao ni kutatua matatizo makubwa katika umma yanaposhuka mabalaa, wanazuoni ambao ndio walezi ambao wanaweza kutafsiria Qur'ani, wanaweza kutufundisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni ambao wanaweza kutuambia jambo hili halifai. Watu leo hawajui wanazuoni, achilia mbali kurejea kwao, wala hawataki kuwafahamu wanazuoni kina nani. Wanazuoni ni waja ambao rafa'ahumullahu subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amewanyanyua Yule ambaye atarejea kwao atabakia katika salama, na yule ambaye atawaacha wanazuoni bila shaka itaenda ikipungua akili yake mpaka kwisha kabisa, iyadhan billah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.